Twende pamoja katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli akitangaza kuirejesha ligi muda wowote kuanzia juma lijalo kutokana na kuridhishwa na mwenendo wa maambukizi ya virusi vya Corona, klabu ya AZAM FC imesema haina mpango wa kuanza kuwakusanya wachezaji wake hadi pale watakapopata tamko la serikali. Yahaya Njenge na simulizi hiyo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema huenda akaruhusu ligi kuu soka Tanzania bara iendelee hivi karibuni baada ya kuridhishwa na mwenendo wa maambukizi ya virusi vya Corona ambayo kwa sasa yamepungua hapa nchini. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo hii leo wakati akitoa salamu kwa wananchi muda mfupi baada ya kushiriki ibada ya Jumapili katika kanisa la KKKT usharika wa Chato mkoani Geita.
Lakini nimepanga pia sisi kama taifa kuruhusu michezo iendelee kwa sababu michezo ni sehemu moja ya burudani kwa Watanzania.
Wakati hayo yakiendelea, uongozi wa AZAM FC umesema hautaanza mchakato wa kuwakusanya wachezaji wake pamoja kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu hadi pale itakapopata tamko rasmi kutoka serikalini. Serikali imesimamisha mikusanyiko yote ikiwemo ligi zote kutokana na mlipuko wa virusi vya Corona hapa nchini. Na hapa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Azam Thabiti Zakaria anafafanua zaidi.
Hatujaanza harakati zozote za kuwakusanya wachezaji wetu kwa sababu bado hatujaruhusiwa na mamlaka, kwa maana kwamba bodi ya ligi, TFF pamoja na serikali kuleta mikusanyiko, kwa sababu wachezaji ukiwakusanya maana yake wanatengeneza mkusanyiko, kitu ambacho bado hakijaruhusiwa so far. Kwa hiyo sisi bado hatujaanza kuwakusanya wachezaji.
Hata hivyo, Zakaria anasema anaamini wachezaji wanatekeleza programu walizoachiwa na kocha wao.
Tunaamini kwamba wachezaji hawa ni professional, yani ni wachezaji wa kulipwa ambao wanajua kazi yao. Kwa hiyo hakuna anayewasimamia, wanajisimamia wenyewe na wanatunza kazi zao. Wakifanya masiara wanafanya masiara wao wenyewe kwa kazi yao, kwa sababu kama klabu itasonga mbele, itasaidia wachezaji wengine, maisha yatakwenda. Kwa kama watakuwa na matatizo ni wao wenyewe katika maisha yao. Sisi tunaamini kwamba wao ni wachezaji wa kulipwa na watazingatia kile ambacho mwalimu anawapa.
Asante sana Yahaya Njenge kwa taarifa hiyo. Tuangalie viwanjani kimataifa. Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte aruhusu timu kuanza kufanya mazoezi kwa mafungu kuanzia hapo kesho. Yahaya Njenge kwa mara nyingine tena anatuletea taarifa hii.
Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte ametoa ruksa kwa timu kuanza kufanya mazoezi kwa vikundi kuanzia Jumatatu, kitu kinachofananishwa na kile kilichoruhusiwa kwenye ligi ya Hispania kwa wachezaji kugawanywa kwenye mazoezi kwa siku 14. Kwa mujibu wa gazeti la Football Espana, ruksa hiyo inakuja baada ya juma lililopita wachezaji kufanya mazoezi binafsi, na kuanzia Jumatatu wataruhusiwa kufanya mazoezi kwenye vikundi vidogo vidogo. Nalo gazeti la Football Italia limemkariri waziri mkuu wa nchi hiyo akisema kuanzia Mei 18 maduka, saloon, maduka ya nguo, migahawa, makumbusho na viwanja vya mazoezi vya timu za mpira vitafunguliwa rasmi. Ingawa klabu ya Parma inayoshiriki Serie A baada ya kufanya vipimo, wachezaji wawili wa timu hiyo wamegundulika wana ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya Corona, lakini tayari wameshatengwa. Ligi ya Italia imepangwa kurejea Juni 13, wakati La Liga ikipangwa kurejea Juni 20. Bundesliga imeanza wiki hii, huku ligi ya Ufaransa ikiwa ndio ligi pekee iliyofutwa mpaka sasa katika ligi tano bora barani Ulaya.
Haya, asante sana Yahaya Njenge kwa taarifa hiyo ya kimataifa ambayo anatukamilishia taarifa za viwanjani. Hayo ndio ambayo tulikuwa naye leo katika taarifa za viwanjani.
Nimeona pale mfano ile ya Azam baada ya tamko la rais, na pengine sasa wachezaji waanze kujiandaa kisaikolojia, labda vipimo vya mwili na afya.
Ndio.
Sijui kimichezo linakuwaje Fatma, kwa kifupi tu.
Ni kweli kama umeona taarifa ya Italia kwamba waziri mkuu wake amesema kwamba huenda kesho, kuanzia kesho Jumatatu, wachezaji wakaanza kufanya mazoezi, lakini watafanya mazoezi kwa mafungu, labda kama wachezaji watatu, wachezaji wanne, kama ambavyo walikuwa katika pia ligi ya Ujerumani. Kwa hiyo ni process naweza kusema hivyo kwamba ambazo zipo, na kwa upande wetu sisi TFF Kusolwa, ni kwamba bado wanaendelea na vikao kuangalia namna bora ya kuirejesha ligi yetu. Kwa hiyo Of course wachezaji lazima wawe wanajiandaa, na tumekuwa tukiona wachezaji siku zote hapo wanazungumza namna ambavyo wanajiandaa kwa mazoezi yao wenyewe, kwa mazoezi ambayo wameachiwa na program ambazo wameachiwa na makocha wao kwa ajili ya kujiweka sawa ili ligi itakaporejea basi wawe vizuri. Na kama umemsikiliza hapo afisa habari wa AZAM FC anasema kwamba walipewa programu wachezaji, kwa hiyo wanatekeleza, hawaamini kwamba kuna wachezaji ambao hawatatekeleza kwa sababu football ni taaluma yao na ndio maisha yao. Kwa hiyo ni hivyo kwamba wachezaji wako mapumziko, lakini kila mmoja anapambana kuhakikisha kwamba anaendelea kujiweka fit.
Anawajibika. Kila mtu ni mpambanaji. Asante Fatma kutupeleka viwanjani, na ndio unakamilisha sasa Habari Clouds ya Jumapili ya leo. Mimi ni Godfrey Kusoro, asante na endelea kutazama vipindi mbalimbali.